Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uturuki yapiga kura kupeleka majeshi Libya kuunga mkono serikali ya Tripoli inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Mamia ya wakazi wa Mogadishu wajitokeza kuhudhuria maandamano yaliyoongozwa na serikali kuwapinga wapiganaji wa Kiislamu. Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu ya hekta za misitu zaendelea kuharibiwa kila mwaka.
Na katika michezo Alhamisi hii 20 inapendeza, vijana wa Klopp kuendeleza ubabe wao leo wanapofungua mwaka huu 2020. Liverpool wako nyumbani Anfield kukabiliana na Sheffield United walio katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi. Historia inaonekana kuegemea upande wa wekundu wa Merseyside.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London, na heri ya mwaka mpya. Bunge la Uturuki limepiga kura na kukubali serikali ipeleke majeshi yake nchini Libya katika hatua inayoweza kuzidisha mfarakano wa wenyewe kwa wenyewe unaoendelea nchini humo. Serikali ya nchi hiyo ya Afrika Kaskazini mjini Tripoli inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imejikuta katika vita inayozidi kuendelea tangu mwezi Aprili kufuatia shambulio moja lililofanywa dhidi ya majeshi yake mjini Tripoli na makundi yenye silaha kutokea mashariki mwa nchi hiyo yanayoongozwa na Jenerali Khalifa Haftar. Hatua ya Ankara ya hivi karibuni kabisa imechukuliwa baada ya ombi lililotolewa na serikali katika mji mkuu la kutaka msaada wa kijeshi. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Mapigano makali katika mlango wa Tripoli. Majeshi yanayoongozwa na Jenerali Khalifa Haftar yamekuwa yakifanya uasi dhidi ya serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kutokea kituo chao kilichoko Libya Mashariki. Operesheni yao ya kuuteka mji mkuu Tripoli ilianza mwezi Aprili mwaka jana, lakini bado haijafanikiwa. Na ushawishi wa kimataifa una jukumu lake katika mzozo huu. Misri, falme za nchi za Kiarabu na Saudi Arabia zinamuunga mkono Jenerali Haftar. Uturuki, Qatar na Italia zinaunga mkono serikali ya Tripoli ya waziri mkuu wa Libya Fayez al-Sarraj anayeungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Mpaka hivi sasa pande zinazopigana zimeshindwa kupata suluhisho la amani. Uturuki inatoa hoja kwamba mzozo wa Libya unaweza kuongezeka na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuhatarisha maslahi yake nchini humo. Kwa hiyo Rais Recep Tayyip Erdogan anataka kuyasambaza majeshi yake nchini Libya. Majeshi hayo hayatakuwa na jukumu la kupigana, badala yake yatakuwa washauri na watoaji wa mafunzo kwa majeshi ya serikali. Chama Omari Matata, BBC.
Tunaungana sasa na mwandishi wa habari Abdi Nur Aden ambaye amekuwa akifuatilia sana habari hizo za Uturuki na akiwa huko pia, lakini kwa sasa yuko Mombasa. Tukizungumzia zaidi kuhusu swala hilo. Abdi Nur, kwa nini japokuwa tumesikia hiyo taarifa, lakini kwa nini unadhani Uturuki imeamua hivyo? Inapata faida gani kwa kupeleka majeshi yake Libya?
Naam, mwanzo kabisa ni kwamba Uturuki inaeleza kwamba inalenga kuzuia hali iliyoshuhudiwa katika taifa la Syria, taifa lililo jirani na Uturuki, na vile vile Uturuki inafahamika pia kuiunga mkono serikali za Algeria na Tunisia ambazo ni mataifa ambayo yana uhusiano wa kikaribu na Uturuki. Kwa hivyo inahisi kwamba iwapo haitozuia hali ilivyo kwa sasa kule Libya, huenda ikaweza kuathiri mataifa ambayo yana uhusiano na ushirikiano mzuri na Uturuki. Na bunge kuipa ridhaa serikali hii leo ni ishara tosha ya kwamba Uturuki ina muda mrefu kule Libya.
Uturuki tayari ilikuwa na ndege zisizo na rubani, silaha. Kura hii sasa italeta nini cha ziada ambacho hawajapeleka bado?
Tangu mataifa hayo mawili ya Libya, nikisema viongozi wa Libya kwa upande wa serikali ya mseto ama serikali ya muungano iliweza kuingia mkataba na serikali ya Uturuki chini ya Rais Recep Tayyip Erdogan mnamo mwezi Novemba mwaka 2019 tarehe 27, na mojawapo ilikuwa ni kuipa Libya msaada ikiwemo misaada ya kijeshi pamoja na ushirikiano wa masuala mengine mengi ambayo wengi wanahisi kwamba ni masuala ya kutoa mchango mkubwa upande wa ulinzi.
Lakini hii leo mabadiliko ambayo yaliweza kutokea baada ya kura hiyo ya bunge la Uturuki linamaanisha kwamba sasa Uturuki inaingia Libya na wanavyosema mzima mzima.
Naam, bila shaka pamoja na kwamba ndiyo kura imepigwa Uturuki na wamekubaliana nayo, lakini lazima kutakuwa na upinzani maeneo mengine. Sijui jumuiya za kimataifa zimezungumzia lolote kuhusiana na kura hiyo?
Kufikia sasa hakuna kauli iliyoweza kutolewa kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mataifa mengine ambayo yako katika nchini Libya kama alivyosema mwenzetu Chama hapo awali. Lakini ndani ya Uturuki, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye viongozi wa kisiasa, kila mmoja amekuwa akitoa kauli zake. Wanaunga mkono hatua ya bunge hii leo wakisema kwamba Libya imekuwa ni taifa lenye ushirikiano na Uturuki toka enzi zile za mamlaka ya Ottoman, ama wanavyosema kwa Kiingereza Ottoman Empire. Na baadhi ya viongozi pia kutoka Ufaransa wameweza kupinga vikali hatua ya bunge la Uturuki, lakini tunatarajia kwamba licha ya kuwa kura hiyo imefanyika saa chache zilizopita, siku zijazo huenda tukawa na kauli nzito, ikiwa zimesalia takriban siku 7 au 8 kabla ya Rais Erdogan na mwenzake Putin kufanya mazungumzo. Na Urusi tunafahamu pia ni mojawapo ya mataifa yaliyoko kule Tripoli.
Kwa kifupi tu, Abdinur, upande ule wa Jenerali Khalifa Haftar, unadhani wao watakuwa na hali gani au wana hisia gani?
Upande ule wa Jenerali Muasi Khalifa Haftar, wanahisi kwamba Uturuki ni adui ama si mtu ambaye anastahili kukaribia Tripoli, lakini Rais Erdogan ameshikilia kwamba Uturuki inaingia kule kutokana na uwalishi rasmi kutoka kwa serikali ya muungano. Kwa hivyo tunahisi kuwa vita hivyo vikazidi kuongezeka na joto likazidi siku zijazo, ikiwa ni ishara ya serikali ya jeshi ya Khalifa Haftar likipinga hatua ya Uturuki.
Shukran sana. Ni mwandishi wa habari huyo Abdinur Aden. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyeshindwa katika uchaguzi wa urais wa raundi ya pili nchini Guinea Bissau, Domingos Simoes Pereira, amewaambia wafuasi wake kuwa anaelekea mahakama ya juu zaidi kupinga matokeo. Tume ya uchaguzi jana ilimtangaza mshindi alikuwa waziri mkuu wa zamani Brigadia Umaru Sissoco Embalo. Mtangulizi wake ni kiongozi wa kwanza kumaliza mhula wake bila kupinduliwa au kuuawa. Moto umeendelea kusambaa kote Australia na vikosi vya ulinzi sasa vinajiandaa kuokoa takriban watu 4,000 waliokwama kutokana na athari za moto huo katika jimbo la Victoria. Katika jimbo jirani la New South Wales, mamlaka zimetangaza hali ya dharura kwa muda wa siku 7 kutoa fursa kwa barabara kufungwa na shughuli za kuokoa, wakihofia moto zaidi siku ya Jumamosi. Wachunguzi huko Taiwan wanajaribu kubaini chanzo cha ajali ya helikopta iliyomuua kiongozi wa ngazi ya juu zaidi wa jeshi. Alikuwa miongoni watu 8 waliokufa wakati helikopta hiyo ilipoanguka katika eneo la milima karibu na Taipei. Watu wengine waliokuwepo walinusurika. Jenerali alikuwa njiani kuelekea katika kambi ya jeshi kaskazini mashariki mwa Taiwan. Mamia ya wakazi wa Mogadishu wamejitokeza hii leo kuhudhuria maandamano yaliyoongozwa na serikali ili kuwapinga wapiganaji wa Kiislamu kufuatia shambulio la bomu lililotegwa kwenye lori siku ya Jumamosi. Maandamano hayo yalikuwa katika chuo cha polisi cha Jenerali Kahie mjini Mogadishu, huku usalama ukiimarishwa mjini kote. Alex Muridhi anasimulia zaidi.
Hiki ni kilio cha wakazi wa Mogadishu wanaofanya maandamano wakiwa wamebeba mabango ya kupinga kuwepo kwa wapiganaji wa Kiislamu. Maandamano haya yameandaliwa kama sehemu ya maombi ya wafu kwa wale waliokufa siku ya Jumamosi katika shambulio kubwa zaidi tangu lile la mwaka wa 2017.
Waxaan rabaa inaan u sheego
Nawasihi wafanyabiashara msiogope vitisho kutoka kwa Al-Shabab. Itakuwa bora ikiwa mtawacha kulipa kikombozi, kwani mwishowe itawadhuru jamaa zenu. Si ni upumbavu kulipa kikombozi ambacho mnajua fika kuwa kitatumika katika kupanga shambulio linaloua watoto wetu?
ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa.
Al-Shabab ilisema ilihusika katika kutega bomu kwenye barabara ya Mogadishu kuelekea Afgoye ambalo liliwaua zaidi ya watu 80.
Hata hivyo, shirika la taifa la kijasusi la Somalia lilisema shambulio hilo lilitekelezwa na nchi ya kigeni.
Mimi ni daktari na nimewacha kazi yangu leo ili nijiunge na wenzangu katika kuonyesha uchungu wetu na huzuni kufuatia shambulio lililowaua watu wasio na hatia. Kabla ya hapo tumeshuhudia shambulio lingine 2017. Niko hapa kuonyesha naunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya ugaidi.
Ninaomba tuone mwisho wa matukio haya. Mungu awaadhibu wale waliotekeleza shambulio hili. Hakuna sababu yoyote kwa mauaji kama haya kutukia. Kwa nini umuue Muislamu wenzako? Nataka wote tuungane dhidi ya adui.
Maandamano kama haya dhidi ya Al-Shabaab yaliandaliwa mwezi Oktoba mwaka 2017 kufuatia shambulio la bomu lililotegwa kwenye lori lililoua watu zaidi ya 600 huko Mogadishu. Wakazi sasa wameitaka serikali kuleta suluhu ya kudumu ili kuzuia mashambulio ya mara kwa mara yanayotekelezwa na Al-Shabaab. Al-Shabaab walifurumushwa kutoka mji mkuu wa Somalia mwaka 2011, lakini bado wanadhibiti baadhi ya sehemu za mashambani. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Bunge la Uturuki limepiga kura kuidhinisha mswada unayoruhusu serikali ipeleke majeshi yake nchini Libya katika hatua inayoweza kuzidisha mfarakano wa wenyewe kwa wenyewe unaoendelea nchini humo. Serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imejikuta katika vita inayozidi kuendelea tangu mwezi Aprili baada ya kutokea shambulio moja lililofanywa na makundi yenye silaha yanaongozwa na Jenerali Khalifa Haftar. Mamia ya wakazi wa Mogadishu leo hii wamejitokeza kuhudhuria maandamano yaliyoongozwa na serikali ili kuwapinga wapiganaji wa Al-Shabaab baada ya kutokea shambulio la bomu lililotegwa kwenye lori siku ya Jumamosi. Maandamano hayo yalikuwa katika chuo cha polisi cha Jenerali Kahie mjini Mogadishu, huku usalama ukiimarishwa mjini kote. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemnyima mwandishi wa habari Eric Kabendera aliye rumande ruhusa ya kwenda kumwaga au kumzika mama yake. Mama yake Eric, Bi Verdiana Mujwahuzi, alifariki dunia siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba mwaka 2019 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Akitoa uamuzi wa mahakama hiyo, hakimu mkazi mkuu Janet Mtega amesema mahakama hiyo haina mamlaka kutoa amri ya Eric kusindikizwa chini ya ulinzi kwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu mama yake mzazi. Awali mawakili wa Eric, Onesmo Olengurumwa na Jebra Kambole, walieleza ni kwa nini hawakupendezwa na uamuzi huo.
Ataendelea kuumia na maumivu atakayoyapata ni maumivu ambayo yatakuwa ni ya milele kwa maisha, kwa sababu aliondoka nyumbani amemwacha mama yake. Atarudi nyumbani kama siku atapata fursa ya kurudi, atamkuta mama yake hayupo na hakupata fursa ya kumuona mama yake akiwa kwenye jeneza. Maana yake ni jambo ambalo litamuuma katika maisha yake yote. Huo ndio ujumbe wake kutoka ujumbe wake kwenu kwamba swala hili la yeye kunyimwa kumzika au kumwaga, angalau hata kumwaga mama yake, litamuuma katika maisha yake. Ni jeraha ambalo ataenda nalo katika maisha yake.
Unapomwadhibu mtu kwa kutomzika mama yake ni adhabu kubwa sana, lakini mahakama imeona kwamba haina mamlaka ya kutoa hiyo amri ya kumruhusu Eric akamzike mama yake. Na sisi kimsingi hatujakubaliana na huo uamuzi, na tunaona uamuzi sio halali na tutachukua hatua za kisheria kudili na huo uamuzi.
Ni Jebra Kambole miongoni mwa mawakili wa Eric Kabendera na kesi yake. Basi Eric Kabendera imeahirishwa zaidi ya mara 10 na leo pia imeahirishwa na kupangiwa kusikilizwa tena tarehe 13 mwezi huu 2020. Utafiti mpya unaonyesha kuwa maarifa bandia, yani artificial intelligence, iko sahihi kabisa kama vile binadamu katika kutambua saratani ya matiti kupitia mamogramu. Mashine ya kompyuta iliyoelekezwa kusoma picha za x-ray imethibitisha kwamba ni bora zaidi kuliko daktari anayefanya kazi peke yake. Watafiti wa Google Health wa Imperial College hapa London ambao wamefanya majaribio haya wamesema huenda hatimaye mgonjwa akatambuliwa haraka na kwa sahihi zaidi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Kusoma mamogramu ni kazi inayotaka ujuzi mkubwa inayofanywa na madaktari wa kitaalamu. Wataalamu wawili wa X-ray huchunguza picha ya X-ray za kila mwanamke. Lakini sasa kuna kompyuta, mashini iliyofunzwa na kitengo cha afya cha Google ambayo inaweza kufanya kama vile anavyofanya binadamu. Ukilinganisha na vile jinsi mtaalamu wa X-ray anapofanya kazi peke yake, kompyuta ndiyo inayogundua vilivyo kabisa saratani ya matiti. AI hutoa 1.2% matokeo yasiyo sahihi, na kuna 2.7% ambapo saratani huwa haionekani.
Utafiti huu unatuonyesha kwamba siku za usoni huenda inawezekana kuweka mpango ule wa kuchunguza wagonjwa na kuwa sahihi kabisa. Hii inamaanisha kwamba itawapunguzia wagonjwa hali ya wasiwasi wakati wakisubiri matokeo.
Saratani ya Helen Edwards haijaonekana tena kwa kipindi cha miaka 15 sasa. Alikuwa mwakilishi wa wagonjwa katika jopo lililoidhinisha kuingia kwenye data ya afya ya Google isiyo na majina ya watu wenyewe.
Initially I was concerned Google, what they're going to do with this information, what they're going to do with the data.
Mwanzo nilikuwa na wasiwasi kuhusu Google kwamba watafanya nini na data zetu, lakini nilipofikiria zaidi nikaona itawanufaisha wanawake, kwani hawakuwa wakiitwa kila mara wakati mtu hata huna saratani.
But when I thought about it, the longer term it can only benefit women in having less recalls when you haven't got cancer.
Madaktari daima ndio watakaoamua na kutambua ugonjwa, lakini inaelekea kompyuta itaendelea kutumika sana katika ugunduzi wa saratani. Suluma Kasim, BBC.
Wakati viongozi wa dunia walipokutana mapema Disemba katika mkutano wa COP 25 nchini Hispania kutafuta njia za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, maelfu ya hekari za misitu zinaharibiwa kila mwaka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msitu wa pili kwa ukubwa baada ya Amazon. Sababu kuu ni wakulima wanaochoma misitu ili kulima mazao au kutumia mbao kwa ujenzi. Lakini uharibifu wa msitu huu pia unachangiwa na biashara ya makaa. Esther Kahumbi anaarifu.
Demokrasia ya Kongo inao mojawapo ya misitu mikubwa zaidi ya mvua duniani. Lakini sasa msitu huo upo hatarini kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu vijijini ambao wanatafuta namna ya kupata kipato. Katika kijiji cha Kibombo, magharibi mwa DRC, karibu kila mtu hapa anakata miti ili kutengeneza makaa ambayo watauza.
Bon, le commerce est très important parce que il n'y a pas d'autres activités au village où les gens puissent trouver un peu d'argent.
Hii biashara ni muhimu kwa sababu hatuna namna nyingine ya kupata kipato hapa.
Et puis, c'est un peu rapide, c'est un moyen rapide pour avoir un peu d'argent pour scolariser les enfants et peut-être des soins médicaux.
Ni njia ya haraka pia ya kupata karo ya shule na gharama ya matibabu.
Kulingana na Wizara ya Mazingira, 80% ya nyumba DRC zinategemea mbao kama chanzo kikuu cha kawi. Uzalishaji wa makaa ni njia moja tu ambayo misitu inamalizika. Uzalishaji wa mbao na kuchoma misitu ili kufanya ukulima inasababisha hali kuwa mbaya zaidi.
Kati ya mwaka 2000 na 2010, hekta milioni 6 za miti zilikatwa. Kati ya mwaka 2010 na 2014, hekta milioni 7 zilikatwa. Hii inaonyesha kuwa uharibifu wa miti umeongezeka. Na kama unavyoona katika ramani hii, kati ya mwaka 2000 na 2010 kulikuwa na maeneo mengi ya kijani kibichi ikilinganishwa na kati ya mwaka 2010 na 2014.
Msitu wa Kongo unajulikana kama sehemu ya mapafu ya dunia pamoja na msitu wa Amazon. Japo kuzalisha makaa huenda kukaonekana kama suluhu ya muda kwa matatizo ya kiuchumi, wataalam wameonya kuhusu athari mbaya zinazosababishwa na mienendo ya kisasa.
Shughuli za binadamu zina athari kubwa kama kukauka kwa mito, ambazo hatimaye zinasababisha athari kwa mazao na hatimaye kuleta kiangazi.
Donne cette pression sur nos forêts a comme conséquence le tarissement de nos eaux, ce qui provoque l'immigration des populations riveraines, ce qui provoque la
Serikali ya Demokrasia ya Kongo inajaribu kupunguza uharibifu wa misitu kwa kutumia fedha kutoka mashirika ya kimataifa na ina malengo ya kuhakikisha asilimia 63.5 ya taifa hilo imefunikwa kwa misitu. Lakini kuna hofu kuwa hali itaendelea kuwa mbaya. Esther Kahumbi, BBC.
Mchezaji wa Manchester United Paul Pogba kuwa nje kwa muda. Hii ni kutokana na jeraha la kifundo cha mguu na huenda asicheze mwezi wote huu wa Januari. Taarifa hizi na zingine, Wazir Khamsin atakuwepo hapa muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura Yunus. Na leo ni Alhamis, vijana wa Jurgen Klopp Liverpool wanaweza kukamilisha miezi 12 bila kufungwa iwapo wataweza kuepuka kushindwa na Sheffield United wakiwa nyumbani Anfield katika muda wa chini ya saa 2 zijazo hivi. Vijana hawa wekundu wa Merseyside wataweka tofauti ya pointi 13 kama mambo yatawaendea vizuri usiku huu ambao utakuwa ni ushindi wa mara ya 18 mfululizo kwenye ligi hii kuu ya England. Kocha wa Liverpool Klopp huenda akakosa huduma za Xherdan Shaqiri ambaye ana jeraha kwa sasa. Viongozi hao wa ligi kuu ya England wana alama 55 baada ya mechi 19, alama 10 zaidi ya Leicester City waliocheza mechi 21. Manchester City waliocheza mechi sawa na Leicester wako katika nafasi ya tatu na pointi 44. Hiyo jana kocha wa Arsenal Mikel Arteta alipata ushindi wake wa kwanza akiwa kama meneja wa timu wakati timu yake ilipowabamiza Manchester United magoli 2-0 katika uwanja wa Emirates jijini London. Winga aliyesainiwa kwa kitita kikubwa zaidi Nicolas Pepe aliwapa hamasa washika bunduki wa London kwa kufunga goli la kwanza na kuwakosa kosa Man United. Arsenal walionyesha nia yao kupata ushindi mapema huku eneo lao la kati likionekana kuwa imara katika kutimiza lengo lao hilo. Vijana hao wa Arteta wako nafasi ya 10 wakiwa na pointi 27, nao Manchester United wakiwa katika nafasi ya 5 kwenye jedwali na alama 31. Na kiungo wa Manchester United Paul Pogba atahitaji kufanyiwa upasuaji wa kifundo cha mguu na hatokuwepo mchezoni kwa muda wote huu wa mwezi huu wa Januari. Mchezaji huyu raia wa Ufaransa hakucheza kwenye mechi ya jana usiku ya mwaka mpya ambapo timu yake ya Manchester United ilipata matokeo hayo ya kutoridhisha walipocheza na Arsenal. Alirudi tu mwezi uliopita baada ya kusumbuliwa na jeraha kama hilo ambalo lilimweka nje ya ligi tangu mwishoni mwa mwezi wa Septemba. Timu ya kriketi ya England itakosa huduma za mchezaji Rory Burns katika mechi yao ya pili ya kiwango cha test wanapoelekea kucheza na Afrika Kusini huko Cape Town. Burns alipata jeraha wakati wa mazoezi. Jeraha hilo ni la kifundo cha mguu. Ni mchezaji mahiri wa England na hadhi yake imekuwa zaidi katika mechi za test miezi ya hivi karibuni. Alipata matokeo mazuri dhidi ya Australia huko Edgbaston pamoja na New Zealand walipocheza Hamilton. Mechi inaanza kurindima hapo kesho Ijumaa. Naam, ni hayo tu Zuhura katika michezo leo hii ikiwa ndio mwaka 2020 huu.
Kabisa, nashukuru tumeuona salama, tuko hai, tuna afya njema.
Barabara kabisa.
Alhamdulillah. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha pamoja na video. Na hatimaye tukuache na picha za polisi nchini Marekani. Waone hapo. Hapo unawaona wakiondosha majani maarufu ya otayo jangwani, yani tumbleweed kwa Kiingereza, ambayo yaliziba barabara kwa saa 10. Mamlaka hizo zilitoa majani hayo yaliyovamia barabara yaliyokuwa na urefu wa mita 6 hadi 9 katika baadhi ya maeneo karibu na mji wa Richland, Washington. Bahati nzuri kulikuwa hakuna mtu kwenye gari hilo wakati huo, lakini ni majani marefu kweli kweli.
Hatari kubwa Zuhura.
Sana.
Basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.